لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Leo hii tupo katika majlisi yetu ya tatu au darasa yetu ya tatu katika mwendelezo wa darasa maalum katika kuwafahamu Ashia al-Imamiyya al-Ithna Ashariyya. Katika darasa yetu ya jana tulisoma baadhi ya mambo, na hayo mambo ikawa ni sehemu ya kukamilisha kile ambacho tumekisoma katika darasa ya juzi. Sasa baada ya kuwa tumemaliza kusoma utambulisho wa Ushia kwa mujibu wanavyojielezea mashia wao wenyewe, tuje kwa upande wetu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa. Je, sisi tunawazingatia wao ni kina nani? Sisi tunawazingatia wao ni kina nani? Sheikh anasema at-ta'rifu al-mukhtar, asdaqu ta'rifi, ta'rif utambulisho ulio na ukweli zaidi. Asdaqu ta'rifi, utambulisho ulio na ukweli zaidi, lihadhihi taifa, kwenye hili kundi au kwa hili kundi, annahum, kwamba wao atba'u ibni Saba'in, ni wafasi wa Ibni Saba'in, thumma al-Kulaini wal-Majlisi wal-Hurr al-Amili wan-Nur at-Tabarsi wa amthalihim, na mfano wao. Akawataja hawa watu. Mtazamo wa Sheikh Dr. Nasir bin Abdullah Al-Qafari, yeye anawaona mashia sio wafasi wa Ahlul Bait kama wanavyonadi wao. Wao ni wafasi wa Abdullah bin Saba, kisha Al-Kulaini wal-Majlisi wal-Hurr al-Amili wan-Nur at-Tabarsi wa amthalihim, na mfano wao. La atba'a ahli albayt, sio wafasi wa ahli albayt. Mashia sio wafasi wa ahli albayt. Sisi tunakataa hilo. Huo ni utambulisho wa kwanza. Yani ukiuliza wewe mashia ni kina nani, utaambia mashia ni wafasi wa Abdullah bin Saba, na mmoja katika hao wanaochuoni ambao wametajwa hapa. Utambulisho mwingine, ukiulizwa mashia ni kina nani, unaweza ukasema hivi, au hum, au wao, alladhina, ni wale ambao, yatalaqauna aqaidahum, wanapokea, yatalaqauna, wanapokea au wanachukua itikadi zao, wa dinahum, na dini yao, min al-usuli al-arba'ati indahum, katika zile usulu nne zao, katika zile usuli nne zao, inda min al-usuli al-arba'ati, katika usuli nne, indahum zao. Kwa maana mashia wanavyo vitabu vinaitwa al-usulu al-arba'a, au kwa jina lingine vinaitwa al-kutubu al-arba'a. Wahia, na hizo usulu al-arba'a, al-kafi wat-tahdhib wal-istibsar wa man la yahdhuruhu al-faqih. Ukiulizwa mashia ni kina nani, unaweza ukasema kwamba mashia ni wafasi wa Ahlul Bait, ila ni wafasi wa Abdullah bin Saba, kisha al-Kulaini, al-Majlisi, al-Hurr al-Amili na an-Nuri at-Tabarsi. Au unaweza ukasema ya kwamba Mashia ni wale ambao yatalaqauna dinahum, wanapokea dini yao na itikadi zao, min al-usuli al-arba'ati indahum, katika zile usuli nne zao. Usuli al-arba'a ndio hizi hapa unazoziona hivi, ni vitabu vinne ambavyo vinachapishwa katika juzuu 8, katika juzuu 7 baadhi ya chapa, na baadhi ya chapa zingine kila kitabu kimoja kinachapishwa peke yake. Hizi mbele ya Mashia ni kama vile kutubu sita mbele ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ambazo Sheikh amezisema wa hiya al-Kafi. Al-Kafi ni hizi juzuu 8. Hizi ni juzuu 8 ambazo chapa hii niliyokuwa nayo mimi zimechapishwa katika mijallidi mitatu. Hizi hapa al-usul min al-Kafi. Hivi kuna vitabu vitatu hapa. Kuna al-usul min al-Kafi, al-furu' min al-Kafi na ar-rawdatu min al-Kafi. Ambaye huyu mtunzi wa kitabu hiki ndiye yule ambaye Sheikh alimtaja pale mbele akasema hum atba'u Ibn Saba'id thumma al-Kulaini. Al-Kulaini ndio mwandishi wa kitabu hiki, ambao wao wakimuelezea al-Kulaini wanamuita thiqatul Islami Abu Ja'far Muhammad bin Yaqub al-Kulaini. Kitabu hiki mbele ya Mashia kina thamani, kinatukuzwa na kuheshimiwa kama vile Ahlus Sunna wal Jamaa wanavyoheshimu na kuitukuza Sahih al-Bukhari. Sawa? Kisha akasema watahdhib, na kitabu cha pili ni Tahdhibul Ahkam. Sawa? Tahdhibul Ahkam. Hii Tahdhibul Ahkam hii imeandikwa na Abu Ja'far Muhammad ibn al-Hasan at-Tusi. Walistibsar. Hivi ni vitabu viwili hivi, Al-Istibsar na Tahdhibul Ahkam. Hivi ni vitabu viwili. Al-Istibsar ina juzuu 4 na Tahdhibul Ahkam ina juzuu 10 katika mijallidi miwili, kila juzuu moja ina juzuu 5. Hichi kitabu hiki Tahdhibul Ahkam na Al-Istibsar, hivi vitabu viwili vimeandikwa na mtu mmoja ambaye ni yule Sheikh Taifa, sawa, Muhammad ibn al-Hasan at-Tusi. Kitabu kingine akasema wa man la yahduruhu al-faqih. Man la yahduruhu al-faqih ni kitabu mujalladi mmoja. Man la yahduruhu al-faqih ni kitabu mujalladi mmoja ambao umekusanya juzuu 4. Hichi ni kitabu cha Abu Ja'far as-Saduq Muhammad ibn Babawayhi al-Qummi. Sawa, ambaye huyu mtunza kitabu hiki ni shekhe wa huyu Al-Kulaini. Al-Kulaini amesoma kwa Ibn Babawayhi al-Qummi. Kwa huyu ni shekhe, kisha huyu ni mwanafunzi. Ushaelewa? Tayib. Kwa hiyo hizi zinaitwa al-usul al-arba'a, au kwa lugha nyingine zinaitwa al-kutub al-arba'a. Hivi vitabu vipo vinauzwa madukani, lakini mashia wengi hawako navyo kwa sababu wao ni mfata mkumbo. Wao ni watu wanaofuata mkumbo. Kisha akasema hivi, wama ulhiqa biha fil i'tibari, na vile ambavyo vimeunganishwa na wama ulhiqa biha, na vile ambavyo vimeunganishwa na hizo usulul arba'a fil i'tibari, katika mazingatio, indahum, kwao, min almasadir alarba'ati almutaakhira, katika zile masadiri nne zilizochelewa. Hizi ni masadiru alarba'atu almutaqaddima, hizi ni masdari nne zilizowahi kuandikwa mapema kabisa. Alafu kuna vitabu vingine vinne vimekuja kuchelewa, akavitaja, wahia Alwafi, nacho ni kitabu Alwafi. Mimi sikuwa nacho hichi kitabu hadi kopi sikuwa nacho, lakini kwenye laptop yangu niko nacho.
Ni kitabu kimeandikwa na Muhsin Al-Faid Al-Kashani. Sawa, ni kitabu kina juzuu 26. Kitabu hichi Al-Wafi, Muhsin Al-Kashani, Al-Faid Al-Kashani alichokifanya yeye, amevikusanya al-kutubul arba zote. Amezikusanya kutubul arba'a zote akaziandika sehemu moja, pamoja na kusherehesha baadhi ya hadithi, kusahihisha na kutoa maelezo. Al-Faidh Al-Kashani, ambacho kitabu chake kwa chapa ambayo ipo ni chapa ya juzuu 26. Wakasema wal bihar, na al-bihar ambayo Biharul Anwar imeandikwa na Muhammad Baqir al-Majlisi, ambaye Sheikh amemtaja kule mwanzo aliposema annahum atba'u ibn Saba'in thumma al-Kulaini wal-Majlisi. Al-Majlisi huyu ndiye aliyeandika al-Bihar inayoitwa Biharul Anwar al-Jami'atu lidurari akhbari al-a'immati al-athhar, ambayo ina juzuu 110. Alichokifanya al-Majlisi ni kukusanya riwaya zilizoandikwa na wanawachuoni mbalimbali wa Kishia, wakiwemo hawa walioandika al-Kutubu al-Arba'a na vitabu vyao vingine ambavyo wanawachuoni wamekusanya. Wanachuoni wa Kishia wamekusanya vile vitabu ambavyo Muhammad Baqir al-Majlisi amevitumia kwenye kuandika ile Biharul Anwar, ni zaidi ya vitabu 50. Ni zaidi ya vitabu 50 vya riwaya amekusanya akaweka sehemu moja. Kisha akasema wal wasail, na wasailu Shia fi tahsili masaili sharia, kitabu ambacho kimeandikwa na Muhammad ibn al-Hasan al-Hurr al-Amili, ambaye Sheikh amemtaja kule juu akasema wal-Hurr al-Amili, ameandika wasailu Shia juzuu 30. Kitabu kina juzuu 30. Naye pia amefanya kazi kukusanya zile riwaya. Amekusanya zile riwaya za maimamu wa Kishia zilizoandikwa katika vitabu tofauti tofauti. Wa Mustadrakul Wasail ambacho kimeandikwa na An-Nuri At-Tabarsi. Mustadrakul Wasail kina juzuu 18. Kwa jumla vitabu vingapi hivyo? Vinane. Sawa? Hivi vitabu vinane hivi ukiulizwa mashia ni kina nani, utasema kwamba mashia ni wale ambao itikadi zao na dini yao wanaichukua katika vitabu vinane. Vitabu vipi hivyo? Usulul Kafi, Tahdhibul Ahkam, Al-Istibsar na Man la Yahduruhu al-Faqih. Hivi ni vitabu vinne vya mwanzo. Kisha Al-Wafi, Biharul Anwar, Wasailu Shia na Mustadrakul Wasail. Hivi jumla vitabu ngapi? Vitabu 8. Kisha Sheikh akasema allati yusammiha, ambavyo wanaviita baadhi maraji'ihim almuasirin, baadhi ya wanaochuoni wao wa zama za leo, wanaochuoni wa Kishia wa zama za leo, hivi vitabu hivi wanaviita bisihahi al-imamiyyati thamania, vitabu sahihi vinane vya Shia Imamia. Bisihahi al-imamiyyati thamania, vitabu sahihi vinane vya Shia al-Imamia. Hivi ndio vitabu ambavyo Mashia wanachukua dini yao kupitia vitabu hivyo. Kisha akaongezea akasema wakadhalika, na hivyo hivyo, ma raa shuyukhu Shia, ni vile vitabu ambavyo mashekh wa Kishia wameviona. Ma raa shuyukhu Shia, ni vile vitabu ambavyo mashekh wa Kishia wameviona, annahu, kwamba kitabu hicho bidarajati hadhihi alkutub, kipo katika daraja ya hivi vitabu, min muallafatihim, katika vitabu vyao, wa hiya kathira, navyo ni vitabu vingi sana, navyo ni vitabu vingi sana.
Vitabu hivyo ukitaka kuvijua kisoma katika Muqaddima wa Biharul Anwar Muhammad Baqir al-Majlisi, mwanzo wa kitabu amevitaja vile vitabu ambavyo mashia wanavizingatia na wanachukua mafunzo yao ya dini kupitia vitabu hivyo, akavitaja pale katika orodha zaidi ya vitabu 50 ambavyo yeye sasa amevikusanya vyote akaviweka katika Biharul Anwar, akapata juzuu 110. Kwa hiyo ukichunguza kwa undani zaidi utaona ya kwamba hawa wanaochuoni wanne hawa, Faidhul Kashani, Muhammad Baqir al-Majlisi, Muhammad ibn Hasan al-Hurr al-Amili, An-Nuri at-Tabarsi, hawa wanaochuoni wanne hawa ambao wameandika vitabu vinne vilivyocholewa, sehemu kubwa wamefanya kazi ya kuvikusanya vitabu ambavyo vimeandikwa na wanaochuoni waliokuwa kabla yao. Ndio kazi kubwa walioifanya wao. Ina maana mtu ukivikosa hivi kama hauna, basi ukiwa na vitabu hivi inatosha. Kama hizi kutubul arba'a we hauna na vitabu vingine vya zamani we hauna, basi hivi vitabu ukivipata hivi vitabu 8 hivi wewe inatosha, na ni vitabu ghali. Ni vitabu ghali sana. Ni wachache katika mashekhe ukitembea katika nyumba zao unavikuta vitabu hivi. Watu wengi vitabu hivyo hawana. Tayib. Kisha shekhe akaendelea kusema, wadhālika na dhalika hilo, anna alladhi wada'a asasa mu'taqadihim, hakika yule ambaye ameweka msingi wa itikadi zao, huwa Ibn Saba'in al-Yahudi, ni Abdullah ibn Saba al-Yahudi, kama sabaka, kama ilivyotangulia. Dhalika hilo, anna alladhi, hakika yule ambaye wadaa asasa mu'taqadihim, ameweka msingi wa itikadi zao, huwa Ibn Saba'in al-Yahudi, ni Ibn Saba al-Yahudi, kama sabaka, kama ilivyotangulia, kwamba mtu wa kwanza ambaye ameasisi ushia na ambaye ameleta fikra hizi ambazo tumezitaja, zile fikra tano zile ambazo mashia wamezishikilia, mtu aliyeleta fikra hizo ni Abdullah ibn Saba. Kwa hiyo ndio muasisi wa hilo jambo. Thumma jaa al-ghulat, kisha wakaja wale watu wenye kufanya ghuluu. Al-ghulat ni wale watu wenye kufanya ghuluu katika mambo. Thumma jaa al-ghulat, kisha wakaja maghulat, min amthali al-Kulaini, mfano wa Kulaini, wa shaykhihi al-Qummi, na shekhi wake al-Qummi bin Babawaihi al-Qummi, wa man ba'dahum, na wale waliokuja baada yao, fasaghu, wakapangilia, fasaghu, wakapangilia hadhihi almu'taqadat, hizi itikadi, allati ambazo wada'aha Ibn Saba, ameziweka amezitunga Ibn Saba. Ibn Saba yeye ndio muasisi wa jambo. Alipokuja Al-Kulaini, yeye akaasisi hili jambo kwa kuweka riwaya za uongo, akatunga riwaya zake za uongo akazinasibisha kwa maimamu wa Ahlul Bait, kisha kuambia Waislamu ya kwamba hizi ndio itikadi za maimamu, itikadi ambazo asili yake zimetoka kwa Myahudi Abdullahi ibn Saba'in. Ndio shekhe akasema wa adafu ilaiha mu'taqadatin ukhra, na akaongeza juu yake wa adafu ilaiha, na akaongeza akazidisha kwenye itikadi hizo mu'taqadatin ukhra, itikadi zingine. Kwenye zile itikadi tano zile tulizozisoma zile mwanzo mwanzo kabisa, hawa Al-Kulaini na mfano wao na shekhi wake bin Babawaihi Al-Qummi, hawa wakaja kuongeza itikadi zingine, wanasabuha libadhi a'immati ahli albayt, na wakazinasibisha kwa baadhi ya maimamu wa ahli albayt, min amthali Ali ibn al-Husayn, mfano kama vile Ali ibn al-Husayn wa Muhammad ibn Ali wa Jaafar ibn Muhammad wa ghairihim, na wasiokuwa hao.
Waja kuambia watu ya kwamba hivi ndio Ali ibn al-Husaini amesema, fulani amesema hivi, imamu fulani kasema hivi, na hali ya kuwa ni uongo, sio kweli. Kwa nini wamefanya hivyo? Litajida qabulan baina al-aghrar wal-jahala. Zingatia haya maneno. Wameyafanya haya hawa mabwana hawa, litajida qabulan, ili itikadi hizo zipate kukubaliwa. Litajida qabulan, ili itikadi hizo zipate kukubaliwa, baina al-aghrari wal-jahala, baina ya watu wenye kudanganywa na wajinga, baina ya watu wenye kudanganywa na wajinga. Wadda'u, na wakadai, annahum, kwamba wao shi'atu li ahli albayti, ni wafasi wa ahli albayti. Kina nani wakadai haya mambo? Hao sasa aljahala, sawa, na hao al-aghrar, baada ya kuambiwa ya kwamba na hawa kina al-Kulaini kwamba hivi ndivyo Ali ibn al-Husaini amesema, hivi ndivyo Ali amesema, hivi ndivyo fulani kasema, hawa ni maimamu wamesema hivi, aminini maneno yao hivi na hivi na hivi. Wale al-aghrar ni watu ambao wanadanganywa, wenye kughurika wale, waljahala, na wajinga, wadda'u, na wakadai, annahum shi'atun li ahli albayt, kwamba wao wafasi wa ahli albayt. Na kweli ndio maana sasa utaona yale maneno niliyozungumza katika darasa ya kwanza, nikawaambia kwamba mtu yoyote ambaye amesoma ushia na akaendelea kuwa shia, yani ameusoma ushia kwenye vitabu hivi, amesoma ushia kwenye vitabu hivi, kafungua hivi vitabu akavisoma hivi vitabu hivi na vinginevyo, alafu akaendelea kubakia katika ushia, huyo hana akili, atakuwa ni mjinga mpumbavu. Simenielewa? Haya maneno hayo Sheikh naye pia kayasema hivyo hivyo kwamba hawa jamaa wameandika hivi vitabu hivi na kunasibisha kwamba haya ni mafundisho ya Ahlul Baiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili wajinga na wale watu wenye kuhurika wale wapate kuwakubali. Lakini mtu mwerevu mwenye akili zake timamu kabisa, ana akili timamu kabisa, hawezi kukubali ushia, hawezi kukubali ushia hata kidogo, hawezi kukubali, kwa sababu ni kama vile uharuwabata. Unajua uharuwabata? Uharuwabata, baina ya kinyesi cha kuku na uharuwabata, kipi kina afadhali? Kinyesi cha kuku kina afadhali sababu ni mbolea, si ndio? Ni mbolea, unauza utapata pesa. Lakini bata yeye kila akijisaidia yeye anaharisha tu, hajulikani ni lini mzima wala ni lini ni anaumwa, kila wakati yeye anaharisha. Ndio maana kinyesi chake hakina faida yoyote katika jamii, hakina faida yoyote katika jamii. Kwa hiyo ushia ni kama vile uharu wa bata, hauna faida yoyote katika jamii, una madhara makubwa sana katika jamii. Na unaweza ukajiuliza kwamba hawa jamaa kweli ni waongo wakaandika mavitabu makubwa kama haya? Ni waongo kama nini? Waongo kupita maelezo. Kwa sababu uongo, kanuni ya uongo jinsi ulivyo, uongo ukizungumzwa kwa muda mrefu unakuwa ni kweli katika baadhi ya watu, na watu wanaathirika na ule uongo na wanaamini ni kweli. Wale watu wazima waliokuwa na akili timamu miaka ya 90 kurudi nyuma, kama wewe umezaliwa 2000, hizi habari huzijui, bado mtoto sana wewe. Wale watu wote waliozaliwa miaka ya 90, yani kipindi miaka ya 90, wana akili timamu. Kuna habari zilitawala sana za Popobawa, si ndio? Nyinyi hamzijui hizi habari, mtakuwa mmezisikia tu. Lakini kuna habari zilienea kipindi hicho cha miaka ya 90, habari za Popobawa. Na watu wakawa wanamuogopa kweli Popobawa, lakini hakuna hata mtu mmoja alimuona Popobawa. Tafuta watu wote ambao wanaeleza habari za Popobawa, muulize Popobawa nani aliwahi kumuona? Hakuna. Ni kitu kilivumishwa tu, Popobawa, Popobawa basi. Na mtu akilala usiku, sawa, akiamka akaona ameroana maji, anaambiwa Popobawa huyo kapita. Basi mwenyewe anajisikia vibaya kweli kweli.
Lakini hakuna lolote. Zile habari zilikwenda, si ndio? Zikazungumzwa sana alafu zikapotea. Zimekuwa ni habarukana tu. Lakini ni uongo, sawa? Hakuna sanadi maalumu kwamba huyo popo bao kuna watu waliowahi kumuona. Hamna. Je, ni ndege, ni mnyama, ni jini au ni mtu au ni nani? Hakuna. Lakini jambo limeathiri watu. Au kama vile kipepe. Mnamjua kipepe? Hamumjui nyinyi. Watoto wadogo hawamjui kipepe. Wale watu wazima wanamjua kipepe. Kipepe, madenge, ndumila kuwili, si ndio? Ndondocha, si ndio? Pimbi. Hawa si watu. Ni vikatuni vilichorwa vikapata umashuhuri mkubwa kweli kweli. Ikawa kuna baadhi ya watu wanatepeliwa kabisa, mtu anaweza kutoka kijijini akaenda Dar es Salaam, si ndio? Akutana na wajenja anawaambia, hivi Madenge anakaa wapi? Anaambia njoo nikupeleke kwa Madenge anapokaa. Anatoa pesa, anapelekwa mala, subiri hapa Madenge atakuja utamuona. Afu huyo jamaa anaondoka zake. Kwa sababu ni katuni ambaye alipata umaarufu mkubwa. Lakini ni katuni, si mtu. Si uongo lakini, si ndio? Kama vile unavokaa wewe katika picha pale kwenye mafilamu haya, ukakaa pale ukaangalia mtu akachomwa kisu, akapigwa ngumi, ukashtuka, au mtu akamtukana mama yake, ukasema mtoto hana adabu huyu. Si uongo lakini ule, au ni kweli? Tena mtu anaweza akafanya tukio la kuhuzunisha mpaka akakutoa yeye na machozi kabisa, ukaanza kulia. Lakini ni uongo. Hani uongo mtupu. Ni nani ambaye haamini ya kwamba yale mapicha yote ya kuact yale ni uongo? Nani ambaye hajui hilo? Watu wanajua. Lakini watu wanakwenda, wanatoa pesa, wananunua ma-CD, wanaweka katika majumba yao, wananunua vile vingamuzi, wanaangalia matamthilia, mafilamu, na ni uongo mtupu. Na jambo limewaathiri watu katika maisha yao. Humwambii mtu kuhusu tamthilia fulani. Yaani ikifika kama ni saa 2, saa 3, hata kama mume wake yupo chumbani atatoka kwenda kuangalia hiyo tamthilia. Na ni uongo ule, sio kweli. Hii ni kuonyesha ya kwamba uongo unaweza ukatengenezwa, sawa, ukaenezwa katika jamii, baada ya miaka kadhaa ikaonekana ni tukio la kweli kabisa. Na ndio maana wale Mayahudi katika kanuni zao wanamsema na kuambia ikdhib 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 yusaddiquka an-nas. Ongea uongo, ongea uongo, ongea uongo, ongea uongo, watu watakusadikisha baadaye. Wewe ongea uongo tu basi. Na hii ndio kanuni alikuja nayo Abdullah ibn Saba. Yeye alikuwa anaongea uongo tu kwamba Ali hivi, na anajua kwamba huu ni uongo. Watu wakampinga wakampinga, lakini katika jamii lazima atatokea mpumbavu mmoja atakubali tu. Hilo jambo likaenda likazalishwa likazalishwa. Sasa kanuni vile vile ni kwamba wewe ongea uongo tu, danganya, itafikia hatua wale unaowadanganya wale wataamini ya kwamba ni kweli. Wakishaamini ni kweli, wewe unajua ule ni uongo, lakini wao watajua ule ni kweli. Sasa hiyo hatua ya kwanza ukishaivuka, usiache kuongea uongo, endelea kuongea uongo. Wanakuambia thumma kdhib thumma kdhib thumma kdhib thumma kdhib tusaddiquka nafsuk. Kisha endelea kuongea uongo, endelea kuongea uongo, endelea kuongea uongo, nafsi yako pia itaona ni kweli. Yeye itafikia hatua pia na wewe unaona hii ni kweli eh? Kama ni kulia na wewe pia unaanza kulia hapo hapo. Sawa? Kama ni kufurahi pia unaanza kufurahi hapo hapo, na unaamini ya kwamba huu ni uongo. Hilo ndiyo kanuni kubwa ambayo wako nayo Mashia. Situmeelewana? Kwa hiyo mpaka hapa tumefahamu maana ya Ushia kwa mitazamo hiyo miwili. Mtazamo wa Mashia wao wenyewe wanajiona kwamba wao ni wafasi wa Ahlul Bait, sawa, kwa kuamini ya kwamba Ali bin Abi Talib ni kiongozi baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliacha usia Kwamba Ali awe kiongozi baada yake, Ali ni maasum, na hilo jambo limetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huo ndio mtazamo wao. Sisi tunasema kwamba hapana, nyinyi mashia nyinyi ni wafuasi wa Abdullahi ibn Saba, au nyinyi mashia ni wale ambao itikadi zenu na fikra zenu na dini yenu mnaichukua katika vitabu 8, vitabu 4 vya mwanzo, sawa, na vitabu 4 vimechelewa, ambavyo hivi vinaitwa al-kutubu thamaniya, vitabu 8. Kuna al-kutubu al-arba'a ambavyo ni vitabu 4 vya mwanzo, na kuna al-kutubu al-arba'a vitabu 4 vya mwisho. Ukivikusanya vyote hivyo vinakuwa ni vitabu vingapi? Vitabu 8. Tukifunga darasa hii ya utambulisho wa Mashia, hivi vitabu hivi nitaelezea kitabu kimoja hapa katika hivi vitabu 8 hivi. Kuna kitabu hiki kinaitwa Al-Istibsar, kimeandikwa na Abu Jaafar Muhammad ibn Hasan At-Tusi. Hichi kitabu hiki huyu bwana alikiandika baada ya kuandika kitabu hiki hapa Tahdhibul Ahkam, kwa sababu kanuni ukishakuwa muongo unakuwa hauna kumbukumbu. Ndio tatizo la uongo. Hata wewe hivi sasa ukiama tu kuwa muongo huna kumbukumbu, kumbukumbu zinapotea. Au inabidi uwe makini kweli kweli kwamba jana niliongea uongo huu, sasa leo ni udumishe ule ule uongo wa jana, nisiongeze uongo mwingine, sababu nikibadilisha watu watanishtukia. Sasa katika hivi vitabu hivi kuna mgongano wa riwaya, sawa, mgongano ambao hauwezi kufanya jamu. Kwa huyu bwana alivyoandika hichi kitabu Tahdhibul Ahkam, kwa kuambia watu ya kwamba hizi ni riwaya za maimamu wa Kishia, watu walipopata hichi kitabu wakapelekea kuuacha ushia, wakauacha ushia kabisa, kwa sababu ule mgongano wa riwaya. Yani riwaya ya kwanza imamu amehalalisha muta, si ndio? Alafu baada ya riwaya hiyo hiyo, riwaya inayofuata imamu ameharamisha muta. Yani ndani ya mlango mmoja wa muta, muta ni halali, na kwenye mlango huo huo muta ni haramu. Sasa hii inakuwa kuwaje? Baada ya kuona baadhi ya viongozi na baadhi ya watu wameamua kuwacha ushia, akaandika kitabu hiki hapa sasa, Al-Istibsar, ili ajaribu zile riwaya ambazo zimejigonga gonga zile, sawa, kuziweka sehemu moja na kuzitolea ufafanuzi. Ndio bana hichi kitabu hichi kina juzuu 4, ni ufupisho wa kitabu hiki ambacho kina juzuu 10. Sawa? Kila mwanawachuoni aliyekuja baada ya hawa aliyeamua kufanya utafiti kuhusu hivi vitabu hivi aliacha ushia. Kuna kitabu kimoja kinaitwa Kasru Sanam cha Abul Fadli Al-Burqai, katika wanaochuoni wa Kishia wa zama za leo. Huyu bwana aliwaambia mashia wenzake hivi, jamani, hawa ahlu sunna wamejitahidi kufanya upekuzi wa riwaya zao, riwaya sahihi wakaziweka pembeni, sawa, na riwaya dhaifu wakaziweka pembeni. Hebu na sisi mashia tufanye utafiti kwenye vitabu vyetu, riwaya sahihi tuziweke pembeni na riwaya dhaifu tuziweke pembeni. Tuanze na Usulul Kafi. Akaichukua hii Usulul Kafi akaanza nayo, alivyoimaliza na akaacha ushia hapo hapo. Alipomaliza Usulul Kafi kuipitia na kuifanyia tahqiqi na akaacha na ushia, ndo akaandika kitabu Kasru Sanam. Na walimuua hawa watu wa Iran, walimuua. Alipoandika Kasru Sanam kuelezea mgongano wa kiriwaya uliomo ndani ya Usulul Kafi na riwaya dhaifu, kwa sababu katika dini ya Shia wanasema vitabu vyote hivi unavyoviona hivi hivi vyote unavyoviona na vinginevyo, riwaya sahihi hazizidi 1000.
Wengine sema sio 1000 nyingi, 100 hazizidi, 100 hazizidi, 100 hazizidi. Kwa maana riwaya nyingi humu ndani za uongo. Kwa hiyo hakuna dini humu. Na ndio bana yule bwana akaamua kuandika kitabu kile Kasru Sanam, kuweza kulivunja sanamu, kwa maana yeye anaitakidi ya kwamba hii Usulul Kafi hili ni sanamu hili. Sasa tunalivunja hili sanamu hili, watu wasiliabudu tena. Na ndio maana mashia hivi vitabu hivi hawavisomeshi wala hawaviweki katika maktaba zao, wala hawaambii wanafunzi wao wavisome. Hivi vitabu vipo vinahifadhiwa katika